Wa mbunge wao Innocent Obiri anayeshughulikia kesi inayomkabili katika mahakama ya Kisumu. Wakazi hao wamesema kuwa miradi mingi ya maendeleo katika eneo bunge la Bobasi imekwama kutokana na mbunge huyo kuhama na kushughulikia mambo inayomkabili huko Kisumu. Pamoja na maafisa wengine 33 wameungana kupanga njama ya kufyonza serikali zaidi ya bilioni 2 katika mradi wa ustawishaji wa eneo la Ziwa Victoria.
Mbunge wetu ni msaliti, ndio ujumbe mzito walioubeba wapiga kura wa Bobasi kwenye kaunti ya Kisii walipokongamana kwenye kituo cha kibiashara cha Nyangusu kuelezea masikitiko yao kufuatia hatua ya mbunge huyo kutoonekana kwa muda katika eneo bunge lake, jambo ambalo limesababisha kukwama kwa baadhi ya miradi ya maendeleo ikiwa ni pamoja na ujenzi wa barabara sawa na utoaji huduma nyingine za kimsingi.
Hatujui ni nini Ashua amefanya. Barabara amesimamisha mambo ya contractors, barabara zimesimamishwa, watu wanaendelea kuiba, wawili wachache Ashua upande ya CDF. Hakuna kitu ama kazi yote ambayo inaendelea kwa constituency. So mimi naunga mkono rais wetu wa Kenya, Obiri aongezwe muda kidogo tu, hata wiki moja akae kwa seli, achunguzwe. Tukipata hafai kuingia hivi. Tukipata si mtu ambaye
Obiri must go.
Kufanya kazi na Bobasi constituency aende nyumbani.
Kwa mujibu wa wakazi hao, kesi inayomkabili mbunge wao Innocent Obiri kwenye mahakama ya Kisumu imechukua muda wake wote na kumnyima wakati wa kutangamana na wapiga kura wake.
Hivi punde kuanzia kesho tutakuwa tukikusanya sahihi ili tumtume Obiri nyumbani kisheria. Jinsi ambavyo the constitution says that if somebody is not performing, we can collect signatures, and we shall be collecting these signatures such that we recall our MP because it's not working.
Kwenda huko Ligena kuna barabara ya kwenda hoteli ya Sakagu, tunasumbuka, tunauza nyanya hapa, tunanyesewa, hakuna machoo. Obiri aende nyumbani.
Innocent Obiri, mbunge wa Bobasi, spika wa bunge la kaunti ya Kisumu Onyango Oloo, pamoja na maafisa wengine 33 ikiwa ni pamoja na John Zaga, meneja wa kampuni ya Edmond Property, wanakabiliwa na mashtaka ya kupanga kuifilisi serikali zaidi ya shilingi bilioni 2 katika mradi wa ujenzi wa duka la kibiashara la Lake Basin Mall. Washukiwa hao ambao wameachiliwa kwa dhamana na mahakama moja kwenye kaunti ya Kisumu hii leo wanakabiliwa na kosa la kujaribu kuihadaa serikali kwa kupandisha gharama ya ujenzi wa duka hilo la kibiashara kutoka shilingi bilioni 2.5 hadi shilingi bilioni 4.1. Calvin Ogome, KUTV.